Tuendelee, tuendelee.
Kwa hivyo unapata kwamba kibali inamaanisha kwamba wakati Mungu anachukua initiative ya kubeba mzigo wako, badala ya wewe kung'ang'ana mwenyewe, anachukua, ana take over.
Mm. Mm.
Kwa hivyo unapata kwamba wakati Yesu Kristo ana take over, inamaanisha kwamba you receive so much but you don't spend so much.
Mm-hmm. Yes.
Yaani Mungu anakuwa ni kama, unajua, ni kwa mfano juzi kuna mtu aliniuliza kwamba pastor, inakuwaje mimi nimefunga mara tatu, nimefanya hivi na mpaka kiongozi mchungaji akamwambia enda ufunge siku 7, siku 14.
Mm, mm.
Nikamuuliza swali rahisi, ulifanya nini ndiposa ukaokoka?
Mm.
Kama hukufunga ndio ukapata wokovu, inakuwaje mpaka ufunge ndio upate pesa na mali na material blessings za dunia hii?
Mm. Mm-hmm.
Nikamwambia kuna kitu kimoja ambapo nasahau hapa. You are not relying on the finished work of Christ.
Mm.
Hautegemei kazi ya Yesu Kristo iliyomalizika msalabani.
Mm.
Uzuri wa Mungu, Biblia inasema kwamba uzuri wa Mungu unatuelekeza hata mpaka katika toba. Yaani Mungu anataka afanye kitu ambacho, the reason for favor is this.
Mm.
Mungu afanye kitu ambacho ukitazama mwenyewe hauta point kidole useme I did, I fasted, I sowed, I prayed, I kneeled, I lived.
Yes, yes, yes. Mm. Mm. Mm.
No, anataka afanye kitu ambacho ukitazama kila kitu na mkono unasema kwamba the Lord did it. You did nothing, but you enjoyed, you partook of the divine blessing of God.
Yes. Mm.
So kwa hivyo favor ya Mungu inapokuja, unapata kwamba hii favor, it qualifies you where people have disqualified you.
Kabisa. Mm.
There's a boy by the name David. This boy hakuwa firstborn, hakuwa among the warriors.
Mm-hmm. Mm.
Yeye alikuwa kule wapi?
Mm.
Malishoni.
Ndio.
But you know what favor did?
Yes.
Favor qualified him even when he was being neglected and rejected and dejected outside.
Hallelujah. Hallelujah.
Akiwa kule kwa bush, ni kibali cha Mungu kina, yeah, listen what favor can do. Kibali kiliamua hatutakaa chini, tutangojea ndio, lakini hatutakaa chini, tutangojea mpaka huyo kijana afike.
Mm. Mm. Mm.
That is what favor can do.
Mm. Mm-hmm.
Favor picked him up na ikahakikisha kwamba kijana alifika akabarikiwa.
Yes.
Now look at what favor does.
Mm.
When favor iko juu ya maisha yako, hata ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hutaogopa mabaya.
Mm-hmm. Ndio.
Kwa nini? Favor ya Mungu, kibali cha Mungu kitakuhifadhi. Ni kwa sababu umebeba kitu cha utaua, umebeba kitu. Kibali kinasababisha kwamba unalindwa, unahifadhiwa na huwezi fika mahali pale ambapo uharibifu upo.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo kibali kinafanya mtu anakubeba tu, hujui ni nini anafanya.
Mm-hmm.
Yaani yeye anaona ni kama labda anakubeba tu ajui, lakini unapata kwamba kibali kinaendelea kufanya kazi katika maisha yako.
Ndio. Ndio kabisa.
Kwa hivyo ningependa watu waelewe hivi.
Mm.
Tunapoongea kuhusu kibali, kuna watu wanaona kwamba bwana nimejaribu hivi, bwana nimefanya nini, sikia nimefunga sana.
Nimefunga sana.
Kama ni kwa sababu ya kufunga sana, hiyo ni kazi unafanya.
Ndio. Mm.
Na hiyo usiniambie tu umefunga sana ndio sababu unaendesha magari.
Mm-hmm.
Kuna watu ambao hawajaokoka, hawamjui Mungu, hawafungi na wanaendesha magari.
Mm-hmm.
Kwa hivyo kibali inamaanisha nini?
Mm-hmm.
Kibali inamaanisha kwamba wakati Mungu ametake over burden zako kama Mkristo, na
Mm. Na nasikia hiyo microphone yako ni kama iko chini, eh?
iko chini eh?
Niwe kidogo.
Aha.
Aha.
Kwa hivyo unapata kwamba kibali ni wakati ambapo Mungu anagharamika, lakini wewe unafurahia.
Yes, yes. Mm. Mm. Nimependa hiyo. Mungu anagharamika.
Lakini wewe unafurahia. Hicho ndicho kibali.
Amen.
Na kumbuka kitu moja katika mambo ya kibali.
Mm-hmm.
Whatever you don't embrace will never embrace you back.
Mm.
Kile unakataa na kukishuku na kukitupa mbali hakitakukujia.
Mm.
Na ukiamini ya kwamba mimi lazima nitoe jasho, lazima ning'ang'ane hivi.
Mm-hmm.
Kuna watu, dada yangu, leo hii tunaendelea si kwa sababu tunatoa jasho, ni kwa sababu ya kibali cha Mungu.
Mm.
Yaani kibali cha Mungu kinatupa vitu ambavyo masomo yako haija qualify, mahali umezaliwa ukoo wako hauja qualify, na hata marafiki ambao kuna marafiki leo wakiruhusiwa wakusaidie watakumaliza.
Mm-hmm. Mm. Ndio. Mm. Mm-hmm.
Lakini kibali cha Mungu ndicho kinatufanya tunakuwa jinsi tulivyo.
Ndio. Kabisa.
Na hujasikia Biblia inasema kwamba njooni mnunue bila dhahabu, njooni mpate bila malipo.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
That is all about favor.
Favor.
Purchasing without money. There are people driving cars today. They have never bought with their own money.
Yes. Hey, tunahitaji hicho kibali jamani.
There are people today building houses they have never labored for.
Mm.
There are people enjoy.
Mm.
Na unasikia Biblia inasema kwamba kuna watu wanajenga manyumba na wengine wanaishi ndani. It's just about favor, transfer, favor, transfer.
Mm-hmm. Mm.
Watu wanalipa kibali, wanalipa gharama, wengine wanaingia. Kwa hiyo natangaza leo kwa mtu yote ambaye anatusikiza leo, kazi yake hatafanya na mtu mwingine aenjoy.
Yes. Katika jina la Yesu. Ndio.
Kibali cha Mungu kitaachiliwa katika maisha yake, na kwa sababu ya kibali kitasababisha mtu atoke mbali aje ashughulike kwa ajili yake katika jina la Yesu.
Amen. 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 Oh, hallelujah. Amen. Amen. Woo. Hallelujah.
Kibali kitafanya watu wanakosa kulala, wakina Boaz hawalali.
Ndio.
Kibali, favor.
Favor.
Hivi karibuni tutakuwa tunaongea kuhusu kitu fulani kuhusu miguu ndio utajua vile kibali kinafanya kazi. Yaani kibali kinafanya mtu anajaribu kulala, jina la Eva linaimba tu kwa akili yake.
Amen. Hallelujah.
Akijaribu kuamka, Eva inalia kwa kichwa. What is wrong?
Amen.
Mpaka mwingine anasema ni nini hii?
Woo.
Niambie kile unataka nikufanyie.
Ndio. Hey.
Kibali. Yaani when favor fights for you, people cannot sleep, people cannot rest until they make sure uko vile ambavyo wanatakikana.
Kibali. Jesus Christ. Yes. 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 Asante sana.
Amen.
So now tunaweza tukaangalia maswali.
Maswali kadhaa. Naam.
Kevin Mwangi anauliza kwenye Twitter, how do we obtain God's favor in our lives?
Naam. Hapo ndio nilikuwa nataka tuende sasa.
Okay? Mm-hmm.
Jambo la kwanza, jinsi ya kupokea favor ya Mungu. Jambo la kwanza, you must be, and I insist, you must be born again.
Mm. Amen.
Life in Christ starts with Christ.
Mm.
Maisha ya kibali inaanza, unajua katika favor jina favor inatumika katika Old Testament, lakini the New Testament jina ambalo inatumika badala ya favor ni jina inaitwa grace.
Mm. Mm-hmm. Aha. Oh, okay.
Sasa grace, kuna kibali na kuna neema.
Mm. Mm.
Sasa grace ndio inatumika katika New Testament.
New Testament, ndio.
Grace, tuko na grace mtu na kuna grace gift.
Mm. Yes.
Grace mtu ni Yesu Kristo. So Jesus is a grace, is grace the person.
Mm-hmm. Aha.
But when you receive grace the person, you receive grace the gift.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo jambo la kwanza, unaanza kwanza kwa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna watu wameniambia kwamba pastor, mimi ni Mkatoliki, mimi, lakini mimi naamini Yesu.
Okay.
Mimi unajua ukipanda gari kutoka magharibi mwa Kenya unaenda Umoja, unakuja mpaka Country Bus.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Ukifika Country Bus haubaki ndani ya gari, unashuka ndani ya gari, unachukua gari ya kwenda Umoja ndio ufike.
Ndio.
Kwa hivyo hatukatai mahali umezaliwa ni kuzuri ndio, lakini kuna vitu vingine hata ung'ang'ane, utoe jasho, utoe kipara itoke hapa mpaka mwisho, usipompokea Yesu Kristo, wewe na dini yako nyinyi wote.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna sababu kwa nini huyu jamaa anaitwa Nikodemo alimwendea Yesu usiku. Alikuwa anajua mambo mengi, lakini akaenda usiku. Kwa hivyo kibali ni mojawapo ya posho, ama wacha nitumie jina hili, kibali ni marashi, manukato inayonukia kutoka kwa watoto wa Mungu waliookoka.
Mm. Mm-hmm. Aha. Manukato. Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo kibali ni harufu ya watoto walio.
Mm-hmm. Yes.
Unapookoka tu hivi unapatia spray. Kwa hivyo kile ukitembea kibali inanuka.
Amen.
Unaingia kwa matatu, hakuna kitu, unaambiwa wewe njoo kiti iko hapa.
Ndio. Ehe, kibali.
Kibali.
I tell you.
Unaenda kwa sherehe wanakwambia mzee kiti iko hapa, kibali.
Mm. Mm. Kibali.
Unasikia chakula kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa hana kibali, akaenda kwa sherehe ya harusi.
Mm. Mm-hmm.
Akakaa nyuma, wakaanza kugawa chakula kule mbele.
Mm.
Akaona ni kama chakula inaweza isha kabla hawajamfikia. Akaamuka akaenda akitafuta nafasi ya pale katikati.
Eh. Ehe.
Alipofika tu pale katikati, kiongozi ambaye alikuwa anasimamia kugawa chakula akasema, kwa vile tumeanzia hapa mbele sasa tena tunaenda tuanzie nyuma tukirudi tena.
Mm. Mm.
Jamaa baada ya anatamani kurudi mbele, kunyuma harudi, aende mbele harudi.
Ai, kibali hakuna.
Yaani kibali hakuna. Kibali hakuna. Lakini kama kuna kibali, mtu anachukua kitu ambacho ilikuwa ni yake, lakini anaangalia, nitakulaje kama huyu ameketi hapa?
Mm. Mm. Mm.
Anakupa kibali.
Mm.
Kibali ni inatokana na harufu.
Mm.
Harufu ni harufu nzuri ya watoto ambao wameokoka. There is something unique about believers, born again children of God.
Amen.
The perfume, the incense, manukato inaitwa kibali.
Amen. I tell I tell you. I tell you. Woo!
It smells. So inaanzia hapo.
Eish. Mm.
Usidanganywe, hata nikwambie mambo mazuri ya aina gani.
Mm. Mm.
Usidanganywe, anza na kupokea manukato ya wokovu.
Mm. Amen.
Hiyo number one.
Thank you. Bado tuko live katika page ya Mama Taifa Evah Mwalili.
Amen.
Tuko live pale. Kuna Gladys Naliaka anasema ya kwamba amebarikiwa kabisa.
Ndi. Ehe.
Delamea, thank you Mama Taifa for covering the powerful conversation with Bishop Makanda na huo wimbo wa Florence Andenyi Kibali.
Amen.
I'm really blessed.
Amen.
Mungu na kutende mema. Now, kuna huyu mwingine ambaye anauliza hivi, Jafeth Odondi, kuna aina zozote za kibali?
Amen. Naam. Naam.
Na ile grace.
I know where they're heading to. Na zipo ambazo tutakuwa tunazungumzia juma lijalo, aina ya vibali.
Oh, okay.
Kuna wale ambao wamebarikiwa tu wanapata tu vibali ni za pesa.
Okay.
Kuna mwingine ni wa pesa tu.
Mm.
Kuna wengine wana vibali za wealth, vitu za mashambani.
Mm.
Kuna vitu tofauti tofauti ambao tutakuwa tunazungumzia juma lijalo.
Mm-hmm. Oh, kwa hivyo kuna aina mbalimbali za vibali.
Kuna aina ya vibali. That's why unapata wewe labda umebarikiwa na pesa.
Ehe.
Lakini kuna mwingine naye amebarikiwa tu na afya. Kuna mwingine amebarikiwa, kuna vibali tofauti tofauti ambao tutakuwa tunazungumzia juma lijalo.
Ehe. Kwa hivyo hiyo tutazungumzia juma lijalo.
Tunaongea next week.
Very good. Ay, hiyo ni sawa.
Asante sana.
Sikujua kwamba kuna viwango ama kuna okay, sawa.
Kuna viwango vya kibali. Naam.
Haya. Mwingine anasema vipi, wapi swali la mtu mwingine, wacha niangalie katika fan ama hapo kuna swali.
Kuna mtu alikuwa ameuliza swali lingine hapa, anauliza kwamba, wacha nilisome vile ambavyo ameandika.
Aha, yes. Mm. Mm. Mm.
Anasema kwamba kuna mtu ambaye anaenda kanisani lakini majirani ni kama wanamkejeli, wanasema na huyu una shida kama tu yangu.
Mm. Mm. Mm.
Tofauti iko wapi kati ambaye ameokoka na yeye ambaye hajaokoka? Maana mwanzoni maisha yanakaa ni kama inafanana.
Okay.
Tofauti ni muda. Give them time.
Mm.
Nilipookoka watu wengi walikuwa wanaona ni kama huyu ni kijana kawaida ambaye ameingia hizi makanisa za shida, hizi kanisa za ngoma.
Mm.
Kwetu wanasema kanisa za ngoma, kanisa za makelele.
Mm. Mm. Kelele.
But it's a matter of time. The same same people who are laughing by then, today they look at me, they see Jesus Christ.
Yes. Amen.
They know this is the, hata wenyewe wanasema this must be the doing of the Lord. Kwa hivyo wakati mtu ana argue na wewe kuhusu haoni tofauti yako ambao umeokoka na yeye mwenyewe vile alivyo, anasema anaona kama anakushinda.
Eh. Ehe.
Give them time.
It is a matter of time.
It's a matter of time.
Muda tu na muda utatuonyesha.
Muda tu na muda utathibitisha.
I tell you, I love this.
Amen.
Haya, kuna okay, Margaret, wacha tujibu tu swali lake japo ni kama ametoka kidogo kwa mada, lakini tutajibu kwa sababu ulikuwa umesema mambo ya ndoto.
Ni sawa, tutajibu. Naam. Yes. Naam.
Margaret kutoka Riverside, mchungaji, naota nikivuruta nyuma, nikivurutwa nyuma na paka.
Napaka. Hizi ni nguvu za uchawi za derailing ama kubackslide na kurudisha nyuma. You need to disconnect yourself from the power of the devil. And this kuna kitu kingine watu wanasahau, dada yangu.
Ndio.
Wakati unaomba, kabla hujaanza kujiengage, unajua kuna watu wanaingia tu wanaanza, Biblia inasema kwamba vaeni silaha kamili za, yani vaeni silaha za Roho Mtakatifu.
Mm.
Put on the full armor of faith.
Mm.
Unaelewa maana ya neno kuvaa full armor of faith?
Mm-hmm.
Kuvaa full armor of faith, kuvaa silaha kamili za wokovu inamaanisha nini?
Mm.
Kuvaa Kristo.
Mm.
Unapovaa Kristo inamaanisha una transfer your battle into Christ.
Mm. Mm.
Before uanze kupigana, make sure umejizingira na damu ya Yesu Kristo kiasi ya kwamba umedisconnect every spiritual network.
Mm. Mm-hmm.
Kuna watu chochote ambacho wanafanya popote ambapo wanaenda wanaonekana.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Adui anaendelea kuwaona kila mahali wanaenda, hawajajilinda. Kwa hivyo lazima ujizingire na damu ya Yesu kiasi ya kwamba kuna ulinzi, protection ya Roho Mtakatifu ambapo iko pamoja nawe kabla hujaanza kupigana.
Eh. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Unapojifunza boxing, you are not just learning kutupa masumbwi.
Ndio.
Unajifunza pia kufanya nini? Kujizuia ili usipigwe na adui. Kwa hivyo sio tu kupigana, pia ni kujizuia.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hakikisha kwamba kila siku kabla hujalala, disconnect yourself from every spiritual network that is negative.
Mm-hmm. Okay.
Number one. Number two, kabla hujaanza kupigana, make sure kwamba you are fully armed with the power of the Holy Spirit before uanze kupigana.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Disconnect hivi zote. Hizi ni nguvu za giza ambazo zinamrudisha nyuma, ili abaki mahali pale pasipo kuendelea.
Mm-hmm. Okay.
Naam.
Humphries Kalemera, favor be my portion, pastor.
Amen.
Hiyo ya kulala kwa gari I have once experienced some years back. Oh, ile ya kwamba unalala kwa gari mpaka
Yaani unatumia so much sweat to achieve so little mpaka unachoka, unafanyishwa kazi na shetani, unalala kwa gari.
Ehe.
Aha.
Major Korira anasema drive through Survey of Kenya na wapata vizuri kabisa, yuko kwenye fan page ya Milele.
Amen. Amen.
Lugaka, thank you. Christine Hisa, may the favor of the Lord be upon us. Asante sana. Orfa Musavi na kupata David. Okay, au anasema kwamba wanatupata kwa njia safi kabisa. Sijaona kama kuna maswali mengine ambayo yanakuja, lakini kwenye SMS, yes, kwenye SMS Wycliffe Adika kutoka Matunda Moi's Bridge, Pastor, mtu akiwa na madeni mengi shida huwa ni nini?
Naam. Naam.
Ama ni fungu la 10 ama ni kukosa kibali?
Jambo la kwanza, discipline.
Discipline.
Discipline. Maana hayo madeni wakati unakopa, kuna kitu nacho kwa nyumba yako unaweza ukauza, ukalipa hiyo ukafanyia tatizo lako, kisha ukipata pesa nunua tena.
Mm. Mm. Mm.
Mvutaji wa sigara havuti sigara kwa sababu ana njaa, anavuta kwa sababu ni tabia, mazoea.
Mm.
Kwa hivyo kuna watu ambao wamezoea kukopa, anakopa na hata ana pesa kwa mfuko, wanakopa tu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo number one is about discipline.
Mm. Mm-hmm.
Discipline.
Mm.
Number two, tunapoongea kuhusu discipline, na siku tutakuwa tunaongea kuhusu discipline ya pesa hapa pia, jinsi Wakristo wanastahili kutumia pesa.
Ndio. Mm.
Discipline inamaanisha unanunua vitu ambavyo haustahili na kwa wakati ambao hustahili. Kuna watu wakipata pesa, kila mtu kwa kijiji lazima ajue ana pesa.
Mm. Eh.
Hakuna discipline hapo. Kuna wengine wana announce na wengine ni maroho tu za umaskini za kwanza zinakuvuta tu.
Yes. Mm.
Yaani ukipata pesa unatumia, unafunga macho, haya pesa zimeisha.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Hivyo hivyo ndio fanyika. Kwa hivyo pia discipline, na pia lazima akisha kwamba anatumia pia pesa yake kulipa fungu la kumi.
Discipline. Okay.
Unapolipa fungu la kumi una invest na una secure ile pesa ambayo imebaki pia.
Mm. Mm. Lakini swali lingine huwa ni liko hapa. Kwa nini ninatoa fungu la 10 lakini naandamwa na madeni?
Naam. Naam.
I think hilo ndilo swali lake labda.
Hilo ndio swali. Analipa fungu la kumi lakini bado anaandamwa na madeni.
Mm.
Jambo la kwanza, kuna watu wanadhania kwamba wakilipa fungu la kumi wanasaidia pastor.
Mm.
Okay.
Akili yako na mawazo yako lazima ijue kwamba fungu la kumi nalipa ni kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Nakubaliana na Mungu, ni upendo wangu juu ya Mungu, sio pasta.
Mm. Mhm.
Jambo la pili, kuna watu ambao wanalipa fungu la kumi lakini wanaangalia pesa inatumika namna gani.
Mm. Ehe.
Lazima unaangalia, yani inaona kwamba hii pesa nani anaenda kutumia, anaenda kutumia namna gani.
Mm.
Kwa hivyo unapotoa chochote, hakikisha kwamba unatoa kwa sababu upendo wako na Mungu na sio mambo mengine.
Mm. Mhm.
Ni kama kwa mfano meza ya Bwana. By the way, every first week tulikubaliana.
Oh, by the way, tulikubaliana every first Sunday of the month.
Every first Sunday of the month ya mwezi.
Jumapili ya kwanza ya kila mwezi
Naam. Tutakuwa tunaanza na fungu la na meza ya Bwana.
tunaanza na meza ya Bwana.
Amen.
Sawa, kwa hivyo ujiandae Jumapili ya kwanza ya kila mwezi.
Kila mtu ajiandae. Yes.
Kwa hivyo sasa tutafanya tarehe 7 Juni, tarehe 7 Juni.
Ehe. Tarehe 7 June tutakuwa na meza ya Bwana hapo.
Every first Sunday of the month tunafanya meza ya Bwana.
Amen. Na mwaka huu by the time utafika December watu watakuwa na maushuhuda, maana hii ni tofauti sana.
I tell you, I tell you, I tell you. Amen.
Amen. Amen.
Mm-hmm.
Kwa hivyo unapotoa chochote usitoe kwa sababu unataka, ni kama unafanya trading na Mungu, potea na, yani nakupa unipe.
Mm. Pata potea, nakupa na wewe unipe.
Hapana, tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu.
Mm.
We respond back to God's love.
Mm-hmm.
It's a way of testimony that God, you have blessed me with everything.
Mm. Mm.
Sasa leo hii I'm just giving part of what you have blessed me with. Hapo mtu anaanza kubarikiwa.
Yes. Okay.
Naam.
Okay. Sawa. Nadhani tutamaliza na huyu.
Naam.
Kuna dada ambaye anaitwa Jane Imuhila anasema napenda sana hiki kipindi Mama Taifa na mchungaji na milele nzima, Mungu awabariki kabisa.
Naam. Naam. Naam.
Kuna Eva kutoka Siaya anapata neno.
Amen. Amen. Amen.
Wakesho Nakuru, asanteni kwa mafunzo.
Amen.
Pastor na wapata vizuri kabisa, Mungu awatende mema.
Amen.
Na huyu anasema kwamba anajifunza kuhusu kibali cha Mwenyezi Mungu, mbarikiwe kabisa, Mungu awatende mambo mazuri.
Mhm. Amen. Mhm.
Chief Emada kutoka Kakamega, wacha tumalize naye.
Mhm. Naam.
Nauliza hivi, masturbation ni dhambi ya kujitakia?
Naam. Ni dhambi unatenda juu yako wewe mwenyewe, na pia ni dhambi ambayo unajiwekea mwenyewe, kwa sababu wakati mtu kwa Kiswahili wanaita punyeto.
Mm. Mm.
Wakati mtu ana masturbate, jambo la kwanza anajiinitiate katika ulimwengu wa roho na ana donate, naweza tumia lugha gani nzuri?
Mm. Okay, nguvu zake kwa tutaelewa.
Kwa ulimwengu wa giza.
Ndio.
Kwa hivyo unapata kwamba ana donate nguvu zake kwa ulimwengu wa giza, na pia maana kabla mtu hajaingia katika masturbation ana imagine mtu, huwa ana imagine watu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo unapata kwamba anajiingiza katika spiritual covenants, katika ulimwengu wa giza, na unapata kwamba asipozivunja zinaanza kumuingiza katika roho ya umaskini, inaanza kumuingiza katika roho ya kutotulia katika ndoa, na pia hataki kuoa, na akioa unapata ndoa yake anakuwa na infidelity, yani haridhiki na mke wake ama mume wake.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Haridhiki. Yeah.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kinaweza kuathiri mpaka ndoa yake. Ni vyema sana, na mtu kama huyu utapata kwamba vitu ambavyo huwa ana watch ndio vinamuaffect sana, na vitu ambavyo anasikiza vinamuaffect sana kutokana na mambo ambayo anafanya.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Aache kuwatch vitu ambavyo anawatch, aache kusikiza vitu ambavyo anasikiza, aombe Mungu amsaidie, atatoka kwa vitu hivyo.
Mm. Mm-hmm. Mm. Okay, sawa.
Amen.
Thank you so much William Odesti, Jafeth Odondi, Clarice Mokonye, wote ndani ya Twitter. Gladys, asante sana. Mutiso Gregory, thank you. Anasema kwamba mafunzo wamepata kwa njia safi kabisa, na wewe ambaye pia umetutazama live katika page ya Mama Taifa, asante sana, thank you. Vile vile wewe subscribe kwa YouTube channel ya Mama Taifa Evah Mwalili. Haya mazungumzo na yale ambayo tulikuwa nayo kabla ya hapa, na pia utakuwa unayapata kwa njia ambayo ni safi.
Naam. Mhm. Na wakienda kwa page yangu Boniface Makanda kwa YouTube Boniface Makanda, hii message ya favor wataipata bado iko pale pale, na Mungu atawabariki.
Mm. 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 Yes. Okay.
Na pia kuna page yangu Pastor Boniface Makanda ama Boniface Don Mark, although imejaa, na pale saa 5 tutakuwa pia tunaingia live.
Mm. Mm.
Na pia tungependa pia watutumie maswali ama vitu ambavyo wangependa tuvizungumzie, ili tujue ni kitu gani ama ni sehemu gani wangependa kuelewa, ili tuweze pia kutengeneza subjects ama topics za kuzungumzia kuhusu mambo yale ambayo wanatamani tujue.
Yes. Mm. Mm. Yes. Yeah. Mm. Mm. Kwa hivyo leta mchango wako pia, unaweza tu kuandika hapa kwa SMS, kwa page zetu unaweza kutupata, alafu itakuwa ni ya baraka.
Naam. Naam. Exactly. Amen.
So mchungaji, nadhani tuko sawa. Mimi ningeomba tu tutamkie tu neno la baraka, alafu nikuachilie uende uandae mahubiri pale saa 5.
Naam, naam, naam. Asante sana. Amen.
Tutakuwa tunayapata pia hapa kupitia Milele FM.
Naam, naam. Amen, amen, amen.
Okay, sawa.
Baba wetu, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya kibali chako siku ya leo.
Mm.
Leo hii tunatamka kibali kwa kila sehemu ya maisha yetu.
Mm. Ndio.
Kibali manyumbani, kibali barabarani, kibali kazini, kibali kwa taifa.
Yes. Mm. Mm.
Tunanena kibali juu ya taifa la Kenya, kwa mataifa mengine yote.
Mm. Mm.
Baba yangu, wacha na ulimwengu ujua kwamba nchi hii ina kibali.
Mm. Mm.
Hata adui anapotuandama kama kama dhoruba, Roho wako atainuka kiwango.
Mm. Ndio.
Tunaombea Media Max leo ya kwamba Bwana imetumika kuwa kama chombo cha kuachilia baraka juu ya taifa la Kenya.
Yes. Ndio Baba.
Baba, ujitukuze juu ya nchi hii katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Tunaomba juu ya kila anayesikia ya kwamba kibali cha Mungu kiwe juu yake na aanze kuexperience favor wiki hii. Natangaza juu ya maisha yako wewe msikilizaji, wiki hii utaanza kupata vitu ambavyo hujaitisha na hujalipia gharama katika jina la Yesu.
Ndio, ndio. Ndio.
Baba, jitukuze katika maisha yao. Asante Mfalme kwa ajili unawabariki watu wako na unawapa ushuhuda na wimbo mpya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.